Mjeshi, unajua mpaka sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imefikia kiasi fulani ambacho ni kizuri, na tangia uchaguzi ufanyike kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo, lakini na kuna faida pia. Sasa wewe kama mtaalamu wa saikolojia, teknolojia, nilikuwa naomba unielezee, unifafanulie, wewe unaiona wapi nchi ya Tanzania?
Kwanza mimi naiona mbali sana, hasa kwenye hichi kipindi cha uchaguzi. Mimi naona mambo yako vizuri zaidi, kwa sababu hata mimi pia nyumbani kwangu ukiingia
God have mercy upon us.
pazuri sana, yani chokaa nini, rangi, makochi ndani, hivi nimenunua nchi 42, na hii ni kutokana tu na uchaguzi umeisha. Na cha kusisitizia ni kwamba mimi nyumbani kwangu tangia uchaguzi umefanyika, kama ungekuja siku ya tarehe 28 kurudi nyuma, ni kama kwenye kiraro cha mbuzi, kiraro ni kama kwenye sijui tuseme sio anaita si nini, kizigo kwa kama kwenye
Kizizi.
sio kizizi, mzizi. Hebu tuweke sawa, ni mzizi.
Ni
Okay, ni zizi la ng'ombe. Yaani palikuwa kama zizi la ng'ombe, sio kizizi. Kizizi ni cha kiini, sawa. Kwa hiyo palikuwa kama zizi la ng'ombe. Kwa hiyo lakini sasa hivi pamependeza sana. Nashukuru sana huu uchaguzi kuingia Tanzania.
Ila unaona nini Mjeshi? Mimi kiukweli sijazungumzia maendeleo yako ya nyumbani, yaani sijazungumzia kabisa kuhusu wewe.
Unazungumzia nini sasa?
Yaani mimi nazungumzia nchi ya Tanzania mpaka sasa hivi. Unadhani baada ya uchaguzi
Sio unadhani, unadhani.
basi sawa, okay, unadhani mpaka sasa hivi nchi ya Tanzania inaenda wapi? Inaelekea wapi? Je, inaelekea mahali salama au ndo inazidi kuharibika?
Unajua umeanza kuchanganyikiwa. Kinachokufanya uchanganyikiwe ni kitu kimoja, sawa?
Yes.
Hivyo unaposema kwamba nchi ya Tanzania inaelekea wapi, inaenda wapi, inaelekea mahali pazuri, inasafiri. Wewe ushawahi kuona nchi inasafiri?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe ushawahi kuona nchi inasafiri? Swali kwako, eh? Au maswali tu ya kizushi kizushi, kwamba wewe ndio mtangazaji hapa, maana unaweza ukashangaa ni mpiga deki huko hapo na niojioji maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Wapi na wapi nchi kusafiri, inaelekea wapi, mahali pazuri? Wewe ukisafiri unakuwa unajua sehemu unakoelekea ni da. Haya, nchi ya Tanzania inaelekea wapi? Wewe mwenyewe jiulize, unaniambia nchi eti inakoelekea eti ni pazuri sijui nini. Haya, nchi inaelekea wapi? Ushawahi kuona nchi inasafiri?
Nadhani ni misunderstanding ambayo yani wewe huwezi kuelewa kabisa. Yaani
Naelewa ninachokifanya. Kwa nini useme nchi inasafiri, inasafiri inaenda wapi? Na inapakiwa na gari gani ambayo inasafirisha hiyo Tanzania?
Mjeshi, sijasema ndio.
Hivi wewe ni mtangazaji hapa? Hivi
My Lord, I wonder.
nionyeshe cheti chako cha utangazaji hapa kiko wapi?
Eh?
Maana unaona niuliza maswali ya ajabu. Nchi wapi na wapi na kusafiri? Nchi safiri iende wapi?
I wonder.
Inapakiwa na, yani hii nchi ipakiwe na kitu gani? Ipelekwe sehemu fulani au Marekani au wapi? Ipelekwe wapi?
Sasa Mjeshi jamani, hebu kuwa basi muelewa. Unajua mtu anakuuliza swali lakini
Na kusikiliza kwa mara ya mwisho. Ukiniongelesha mambo ya upumbavu tena nanyanyuka naondoka. Maana mimi nimetoka nyumbani kwangu na kuja kufanya interview kwa MJ TV. Wewe kwanza wewe ni this guy. Haya, tusema, uliza swali la mwisho. Namaliza kama hivi. Fanya haraka haraka.
Jamani, sawa, samani sana, lakini pia Mjeshi, unajua sijui nijielezee kwanza, yaani unashindwa kuelewa kabisa, mtu amekuuliza swali lakini unamjibu tofauti. Sasa kwa nini unanichanganya mimi kama mwandishi wa habari?
Kukuchanganyaje? Unaona nimekupa nafasi ya mwisho hii ni nimekuchanganyaje? Yeah? Wewe umesema nchi inakoelekea inaelekea wapi? Wewe unaelekea wapi? Si unaelekeaga kazini, unaelekeaga kanisani, unaelekeaga sehemu yoyote ambayo unayotaka. Haya, nchi inaelekea wapi? Inaelekea wapi kama sio ubwegere?
Kumekucha, kumekucha.
Inaelekea wapi? Kwanza kuna mtu ananipigia. Halo.
My Lord, I wonder.
Yeah, Hamisi, niko humu studio lakini naona mambo hayako sawa. Mimi nakuja hapo nje, umeshafika?
Jamani, Mjeshi,
Haya sawa, nakuja. Hata hivyo interview yenyewe naona kama vile ni kabwegere fulani tu.
You wonder.
Nakuja sasa hivi, nisubirie hapo nje.
Mjeshi, no, subiri kwanza,
Nisubiri nini? Una cha kuzungumza?
bado tuna vitu vingi vya kuongea.
Haya, zungumza, zungumza, zungumza. Ehe.
Sawa, yani mpaka ushanikata simu kabisa, yani sijui hapa nianzie wapi.
Ongea, usianze kujielezea.
Sawa, okay. Mimi nilikuwa nazungumzia nchi ya Tanzania kuhusu uchaguzi, tunaelekea wapi? Je, nchi ya Tanzania iko vizuri au kuna changamoto bado unaziona kutokuelewana?
Unaona? Mure mure unaendelea kuongea upumbavu. Uchaguzi umeisha tarehe 29. Wewe unazungumziaje swala la uchaguzi? Unachagua nyumbani kwako kwamba viongozi, si ndio? Tumeshachagua madiwani, tumeshachagua wabunge, tumechagua hadi rais Mama Samia. Au mjui Suluhu Hassan, umjui? Sasa ameteuliwa juzi, ameapishwa. Wewe unazungumziaje swala la kuchagua? Kama unachagua nenda ukachaguane na familia yako huko. Mshenzi nini?
Mjeshi, subiri kwanza sasa.
Kwenda zako mbavu.
I say, kumradhi, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna taarifa zaidi.
Aduh, bobo.